Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole. Tuko hapa na Juma Lokole pamoja na Kajala Masanja na mwanae Paula. Juma Lokole, Kajala Masanja na mwanae Paula. Siku ya jana niweza kuletea picha pamoja pia na video mbalimbali ambazo zinamuonesha Kajala Masanja akiwa na Paula walikuwa location, na kuna video hivi ambayo niweza kukusogezea. Paula anaonekana alikuwa ni amenuna nuna na nini, sababu Paula ye kutabasamu kwake aga ni mara chache sana. Kwa hivyo Kajala bwana akawa amemwambia Paula cheka cheka, kwa sababu kameramani alisema jamani, Paula unatakiwa ucheke utabasamu. Picha itatoka tofauti, itatoka mwingine anacheka, mwingine kanuna, inakuwa sio bomba. Kwa hiyo maana yake unatakiwa ucheke. Basi Kajala Masanja akaanza kumchekesha pale mtoto wake. Ni wanapendana kweli kweli. Sasa hapa Juma Lokole bwana amekuja na kuposti picha ya Kajala pamoja na Paula, alafu na kuweka ma emoji ya makopa kama yote. Huyu akasema kwamba aishtui mwanamke, unakuwaje na mtoto mmoja kama eti kama kalio. Anasema kwamba hata macho yapo mawili. Yakaja akasema ukizaa wewe inatosha, nyang'au wewe. Kwa sababu kwamba mtu na majaliwa yake, wewe mwenye watoto 10, mna nini cha maana cha kumzidi zaidi ya dhiki mikosi wewe pamoja na wanao? Umebaki kuropoka tu Insta, huna mbele wala nyuma. Phew! Huyu nadhani amechambwa mpaka akili yake imemkaa sawa, sidhani kama atarudia tena. Huyu akaja akasema kwamba wewe una wangapi? Wengine Mungu katujalia hivyo. Huyu akaja akasema tuzae kila siku, muda wa kuishi tutatoa wapi? Zaa wewe ujaze dunia. Kwa sababu kwamba wewe unayesoma hapa Mungu akupe usingizi. Huyu akaja akasema sitaki kulala. Kwa sababu kwamba happy birthday to me. Kwa sababu kwamba birthday blessed. Happy birthday kwako. Wanaume wanatafutwa kwa nguvu. Anasema kwamba sasa na hilo domo pana baya hivyo, si ukae usali tu. Kila page upo. Nyo. So huyu hapa aliyesema kwamba happy birthday to me, huyu hapa anamjua, anasema wanaume mnawatafuta kwa nguvu kwa sababu kila page upo, anasema happy birthday to me. Eti anasema una domo kubwa na nini do. Yakasema kwamba Kajala zeki jamani, toka enzi za kuku kapanda baskeli, bata kavaa. Yakasema kwamba hadi leo. Huyu akaja akasema kwamba nilichogundua Watanzania hamlali aisee. Inavyoonekana Juma Lokole aliposti hii picha siku sana. Kwa sababu kwamba naipenda sana hii familia, wapo na upendo sana. Yakasema pia kwamba wa kwanza kukomenti. Huyu akaja akasemaje huyo? Yakasema pia kwamba sema tu wa kweli jamani, kuzaa mapema kuna raha yake. Of course. Of course kabisa. Kuzaa mapema kuna kuwa na raha yake. Angalia maisha ambayo anayaishi Kajala Masanja na Paula. Watu wengi sana wanatamani. Watu wanasema kwamba Kajala amepata mjukuu angali bado ana nguvu. Ni jazeka, naona bwana. Tofauti na wanawake wengine, pata wajukuu tayari umri wao ushapita, ushaenda. Yasa kwamba wacha kujipa maswali kuhusu sehemu ya kupata kashata za nazi, okay? Huyu akaja akasema mimi nawapenda sana hawa watu jamani, japo ndo hivyo hawanijui. Huyu akaja akasema anasemaje huyo? Anasemaje huyo? Anasema kwamba kiukweli Kajala Masanja na binti yake wanapendana sana. Mungu awajalie wafike mbali zaidi. Huyu akaja akasema kwamba huyu hapa akaja akasema kwamba Juma Lokole nifikishie salamu kwa Kajala Sukari. Huyu akaja akasema pia kwamba wa Nigeria walivyo mazuzu wanajua Paula na Kajala wamekopi kwa Priscilla na mama yake hii lifestyle yao. Kwamba hii lifestyle yao. Anasema kwamba tununieni kwanza.
wamependelewa na Grammy. So huyu hapa anasema kwamba eti tuwanunieni kwanza kwa sababu wamependelewa na Grammy. Huyu akaja akasema watu wa maana kabisa hawa, kaweka emoji za love, kwa sababu kwamba hatimaye wamevaa, kaweka emoji za kucheka, kwa sababu kwamba mke wa Konde Boy, mama na mwana. Huyu akaja akasema pia kwamba uzee na Kajala ni kama kwamba uzee na Kajala ni kama mafuta na maji. Kwamba bwana mama wa watu hazeeki, muda wote yuko soft. Vipenzi vyangu mimi mashallah. Huyu akasema kwamba wako vizuri sana, wazuri sana hawa watu. Huyu akaja akasema kwamba mama na mtoto wote wamezaliwa 2000. Da jamani, eti mama na mtoto wote. Utadhani ni watoto wa mwaka 2000. Huyu hapa akaja akasemaje huyo? Huyu akaja akasema pia kwamba Iyobo wa Tanzania. Kwamba bwana Priscilla, eti Priscilla Paula anavyoishi na Kajala Masanja ni kama Priscilla anavyoishi na mama yake, wanapendana na nini. So huyu hapa anasema Kajala Masanja ni kama Iyabo Ojo wa Tanzania, Iyabo Ojo wa Tanzania, yani yule mama yake Priscilla wa Kibongo. Naona bwana. So yeah. Huyu hapa akaja akasema kwamba hata kipindi kile ambapo watu wameanza ku Jux inasemekana kwamba kipindi kile ambapo Jux inasemekana kwamba bwana ana date na Mnigeria ama na sijui nini na nini, watu walianza kusema ni waaje huyo Mnigeria na nini, unajua zile. Watu wakasema kwamba Priscilla ni binti ambaye ni kama Paula, na maisha ambayo wanaishi Priscilla pamoja na mama yake ni kama Paula na Kajala Masanja. So watu walikuwa wanachukulia mfano lifestyle ya Kajala na Paula ndo hiyo hiyo lifestyle ya Priscilla na mama yake.
As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running.